Anguko la dunia nzima, si ndio? Kufeli kwa mwanadamu kutoka kwenye umilele. Unajua kulikujaje? Ni kupitia mwanamke. Sio naongea na mtu hapa? Ni kupitia mwanamke. Yaani mwanamke ndio alisababisha yote. Lakini cha kushangaza, Mungu alivyokuja hakumfuata mwanamke. Si ndio? Hakumfuata mwanamke. Alimfuata nani? Alimfuata Adamu na kumuuliza, wewe umekula tunda la mti nilikwambia usile? Anamwambia no, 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 sio mimi, ni mwanamke. Anamwambia no. Yeye akamuuliza tu mwanamke, kwa nini umefanya haya? Akasema sio mimi, ni nyoka. Akamfuata nyoka. Lakini Mungu alishaanza kumwajibisha kwa sababu Musa alishajua. Akamfuata moja kwa moja mwanaume, wewe kwa nini umefanya hivi? Akasema sio mimi. No. Kwa Mungu anatuonyesha order yake ya mambo. Wewe ndio kichwa mwanaume. Kwa mambo yote yanaanzia kwako kwenda chini. Kwa kuwajibika kunaanzia kwako kwenda chini. Kwa wanaume tutambue thamani ya wanawake. Tuwape nafasi yao, waji nafasi. Wa exercise uhalisia wao. Tuache na sisi kwa corrupt, kuwafanya hivi, waone hivi ndivyo maisha. Aina hii ya style ndio itamfanya awe mke bora. No. Wao wameumbwa kuwa adaptive, wameumbwa kuwa suitable. Kokote watakako kwenda wanaweza kufaa. Mungu atusaidie. Kwa anguko, uharibifu unakuja kwenye udhaifu. Adui alijua kabisa siwezi kumfanikiwa kwa mwanaume, lazima nipite kwa mwanamke. Kwa nini? Na hakufanya mission ya siku moja, ilikuwa ni ya muda mrefu. Amemtafuta muda mrefu, muda mrefu mpaka afanikiwe kupanda mbegu ndani ya mwanamke. Ukitaka kuleta jambo zuri au ubaya, lipitishe kwa mwanamke. Finish. Likishapata nafasi kwa mwanamke, wewe mwanaume, wewe ni matter of time tu. Na wewe utajikuta tu unapiga nani foundation. Kwenye kioo unapiga foundation. Kwa sababu gani? Imepita sehemu ya weakness. Ndio adui anachokifanya. Anapita kwenye udhaifu hapo hapo. Kwa hiyo tuwakamilishe, tuwasaidie wawe functional kwenye eneo lao, tuwape backup ili waendelee kuwa imara, ili tusije tukajipalia uharibifu wenyewe. Naongea na mtu mmoja. Kwa ndugu yangu, penda wanawake, penda wadada hawa, wasaidie, waheshimu kwa nafasi zao. Ndio unajenga stamina yao na confidence yao kujiamini kwenye nafasi zao. Na wadada na nyinyi, simameni kwenye nafasi yenu. Be proactive, be productive, be a suitable person. Mungu awabariki.